Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Mino TV popote pale ambapo unatufuatilia. Mimi naitwa Jackson Jambele Don Dan Dala jiwe na kwa imekaa safi kabisa busy money. E bana, niko hapo kwa ajili ya kukupa zile story ambazo zinafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Bana, bado tukiwa tume stick up kwa yale ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na show ambayo amefanya Alikiba na kuwa moja kati ya show kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia ni show ambayo inazungumzwa till day one kupitia mitandao ya kijamii. E bana, huyu hapa Ostazi Juma na Musoma, tunafahamu kwamba ni moja kati ya founder kupitia game la muziki wa Bongo Flava back in the days, alikuwa akisimamia lebo ambayo ilikuwa ikifanya poa kabisa, tunafahamu hilo hapo. Sasa amekuwa ni moja kati ya mshikaji ambaye anatoa zile comment kwa kile kitu ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii, hasa kupitia ile ambalo lina trend kupitia mitandao ya kijamii. Ostaz Juma na Musoma akasema isiwe case, ngoja na mimi nishuke na yale ambao nimeweza kuyatazama kuhusiana na show ya msanii Alikiba, ambapo caption yake inasomeka hivi: kwa kweli official Alikiba, wewe ni mwanamuziki mkubwa sana. Hii show ya Marioo naona Alikiba ndio amependezesha sana tena sana, na kwa show aliyoifanya Alikiba utafikiri ilikuwa ni show aliyoiandaa yeye Alikiba. I'm sure you are the king of Tanzanian musician. Yo man, design kama hiyo ni caption ambayo Ostaz Juma na Musoma ameweza kuiandika na kuendelea kwamba na Marioo alianza kufeli pale alipokuwa anaposti mialiko ya wasanii tofauti tofauti, mialiko hiyo ikiwa iko na logo ya EFM ambao alikuwa ni wadhamini wakuu kupitia show ile pale, lakini alipoposti mwaliko wa Diamond Platnumz akaiondoa ile logo ambayo inaonesha E kupitia posti ya msanii Diamond Platnumz. Msanii lazima ujikubali wewe mwenyewe, unachokifanya ndipo watu wengine watakikubali. Ulitakiwa kuposti mwaliko Diamond ukiwa na logo hiyo ya EFM Tanzania bila kuhofia chochote aje ama bila kuhofia chochote aje ama asije, hiyo ni juu yake. Hiyo design kama Ostaz Juma na Musoma ameshusha ujumbe mrefu sana kubwa akisifia ile show ya Alikiba ambayo imekuwa ikisifiwa na watu wengi kupitia mitandao ya kijamii kwamba design kama jamaa ameua kinoma noma na kuvishwa vile vyeo kwamba yeye ndo king rasmi kupitia ile show ambayo ameweza kuifanya. Lakini kuna moja kubwa ambalo lilikuwa likiendelea kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na ile posti ya msanii Diamond Platnumz. Kwa nini wengi walikuwa na doubt hakuna alama E, ambapo posti nyingi za wasanii ambao waliweza kualikwa kupitia ile show ya Marioo kulikuwa kuna ile alama E. Sasa Ostaz Juma na Musoma amemtaka Marioo kujiamini na kutoogopa chochote kile, hata kama kutakuwa kuna misunderstanding kati ya wadhamini wa show ile pale na msanii, yeye alipaswa kufanya kazi yake kama ilivyopaswa. Na hii Ostaz Juma na Musoma akatoa kwamba ni moja ya sababu ambayo imepelekea msanii Diamond Platnumz maybe kushindwa kutokea kupitia usiku wa uzinduzi wa album ya kwake Marioo. E bana, shout out zimekuwa nyingi sana kupitia ile show ambayo ameweza kuifanya Alikiba kupitia mitandao ya kijamii, design kama ame break up mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizmani na kwa imekaa safi kabisa, Don Dan Dala jiwe na kwa imekaa safi kabisa. Usiache kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, yo YouTube channel ni Mino TV. Usiache kusubscribe kupata zile more joint hapo ambazo zitakuwa zikiendelea kupitia mitandao ya kijamii.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.